Sababu nilikuwa busy sana na usajili wa Simba. Mimi muda mwingi, yani simu mpaka sasa hivi bado iko mikononi mpaka pale ambapo nahakikisha Simba imepaa imekwenda zake wapi? Misri. Mimi niko busy sana na usajili wa Simba, siko busy na usajili wa timu nyingine yoyote.
Wameshusha kifaa kipya kinaitwa Abubakar Khomeini. Unaambiwa ni noma huyo.
Nimesema niko busy na usajili wa Simba,
Kwa hiyo ya Yanga,
siko busy na usajili wa mtu mwingine.
kwa hiyo ya Yanga huyaoni.
Nilikuwa silali na kesha kwenye simu kuangalia leo mwamba gani anashuka. Mara nakuta Joshua Muntari. Ukisinzia kidogo leo nani anaambiwa? Charles Mukwala. Ukiwa kidogo nani? Kangu Kadebora. Kidogo Yusuf Kagoma. Brother, niko busy na Simba.
Lakini kuna maneno kama mwana Simba unayasikia kama shabiki wa soka anapomsikia Ahmed Ally akisema kwamba kelele zao zimeisha, sasa tunaanza wakubwa kutambulisha, na wakaanza kumtambulisha Boka siku ya jana, lakini leo wamemtambulisha Abubakar. Kwa hiyo ni wakubwa wameanza kama ambavyo anasema yeye. Wakamtambulisha Clatous Chota Chama alikuwa wa mwanzo kabisa. Kwa hiyo wakubwa wameanza kama msemaji wao anavyosema. Unakubali kama Yanga ni wakubwa kwa mambo haya ya KISUGU?
Mimi nafikiri jibu langu bado liko pale pale. Kama nilivyosema awali, niko busy na Simba, siko busy na mtu mwingine. Labda niulize baada ya siku 4, baada ya kuona Simba sasa imefika pre-season, hapo inawezekana kama nitafikiria, lakini mentality yangu inaniambia tuna Simba Day.
Na baada ya hivi ukimsikia mtu anakuambia kwamba kwa Debora, yule mchezaji wenu ambaye ametangazwa juzi jana, Debora anakuambia kwamba huyu pale FC Lupopo, St Lupopo alikuwa ni chaguo la pili. Chaguo la kwanza alikuwa ni yule beki ambaye ametangazwa jana wananchi, Boka. Wanakuambia yani hapa kuna watu wanakuambia hapa wana mashaka kwa sababu chaguo la kwanza kaenda huko, chaguo la pili huko.
Simba maana kumleta hatuna mashaka naye. Kwa hiyo kama kuna mtu mwingine amejitokeza kuwa na mashaka na it's okay. Simba tufanye jambo kwa ajili ya mtu mwingine. Simba tunafanya jambo kwa ajili. Kwa hiyo kama kuna mtu ana mashaka, umashaka wake abaki nao. Sisi mashabiki wa Simba, sisi wanachama wa Simba, sisi wakereketwa wa Simba, kazi yetu ni hii moja, ni kuisupport Simba Sports Club. Slogan ya Simba, Simba nguvu.
Moja. Kwenye kikao ambacho kilifanyika cha viongozi pamoja na wachezaji, kikao cha mwanzo, wanakuambia kwamba mafundisho ya awali ya wachezaji kuijua Simba Sports Club. Kuna wachezaji hawakuonekana, Aishi Salum Manula hakuonekana kwenye kikao kile, lakini pia hakuonekana Sadio Kanouté katika kikao kile. Picha zilikuwa zinaonekana, hawakuonekana wachezaji pamoja baadhi baadhi pale. Watu wakisema hawa vipi bwana, hivi unaweza kutufichulia labda golikipa namba 1 Tanzania 1 Manula yuko wapi?
Namheshimu sana goalkeeper mzuri, lakini hilo jambo ambalo uliniuliza niseme tu kwa ufasaha na ukomea,
Lakini kikao kile ambacho kilihusiana na viongozi wote ndani ya Simba pamoja na wachezaji, unaweza ukakitafsiri vipi au nadhani kina maana gani kabla ya msimu kuanza?
ni jambo jema na kilikuwa kikao kizuri na kimekuwa kikao chenye manufaa makubwa, kwa sababu kwanza kikao kimeendeshwa kwa mara ya kwanza na mwenyekiti wa bodi, kwa maana anazungumzia mwekezaji wetu Mohamed Dewji. Bahati nzuri katika kikao pia nimeona watu ambao mimi na respect sana kwenye football. Nimeona Kasim Mohamed Dewji, nimeona Mohamed Kigoma, nimemuona Swedi Nkwabi, nimemuona mwenyekiti Murtaza Mangungu, nimeona wengi. Kwa hiyo kikao kimekwenda kutengeneza taswira. Kabla kile kikao kulikuwa na maneno mengi nje yanazungumzwa kwamba watu wako separate, wako watu hivi, sio? Lakini kile kikao kimetuonyesha kwamba namna ambavyo umoja uliopo ndani ya Simba.
Sio kama kikao kile ndio kimeenda kutengeneza umoja baada ya tangu hapo kwa muda
Sasa kama kimekwenda kutengeneza umoja, kikao kilikuwa kizuri kibaya?
kizuri.
Na ndio maana nikasema kikao kimeleta tija. Kwa hiyo sisi wana Simba kazi yetu iko pale pale. Tunasimama na slogan ya Simba, Simba nguvu.
Simba nguvu moja. Neno lako la mwisho kwa mashabiki wa Simba, ikiwa wekundu wa Msimbazi leo mnapanda mwewe kuelekea nchini Misri katika jiji la Ismailia kuweka pre-season yenu.
Niwaambie wana Simba, Tumebakiza siku chache sana kwenda kwenye mwezi wa 8. Tumebakiza siku chache sana kwenda tarehe 3 mwezi wa 8 kwa maana ya Simba Day. Nasi mashabiki wa Simba ndio tumekuwa mashabiki bora kuliko shabiki mwingine wote kwenye bara la Afrika. Niwaombe sana mashabiki wa Simba kwenye Simba Day, inatakiwa twende kuendeleza ubora wetu. Sasa hivi wana Simba, kazi kubwa ni kupita tawi kwa tawi kwenda kuhamasishana, tawi kwa tawi kwenda kuambizana. Shughuli iwe shughuli, lazima ashughulike mwenye shughuli. Tusisubiri kuambiwa, tusimsubiri msemaji aseme. Simba si ya mtu, Simba ni ya watu, na wenye Simba ndio sisi. Kubwa ni waombe mashabiki wa Simba, kubwa ni waombe wanachama wa Simba, twendeni tukaambizane, twendeni tukakumbushane kwamba tarehe 3 mwezi wa 7 tuna tamasha kubwa. Sisi wana Simba ndio waanzilishi haya matamasha, na ndio maana kuna wengine walitamani waanze, lakini baada ya kusikia master plan anaanza wakasema ngoja tusubiri tuangalie master plan atafanyaje ili na sisi tufanye. Sasa twende tukaonyeshe kile ambacho sisi tutakachokifanya, watu wengine wakiamua kuiga wafanyeje? Washindwe. Na nichukue nafasi hii niombe management ya Simba. Najua timu inasafiri na mambo mengi. Tunahitaji tiketi za Simba ziuzwe mapema. Ikiwezekana waanze kuuza kesho, ili kabla ya mwezi wa 8 tiketi sold out.
Mapema sana. Mvunje historia ambayo mliweka rekodi mwaka jana.
Unakosaje mwana Simba kwenda kumwangalia James Mukware? Unakosaje mwana Simba kwenda kumwangalia Yusuf Kagoma? Unakosaje kwenda kumwangalia Fernandes Deborahs? Unakosaje mwana Simba? Kikubwa tumuombe mzabuni wa jezi Sunderland the only one. Jana nilikuwa naangalia ametoa clip, anasema nakuja kuleta jezi za mfano kwenye Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na sisi tunamwambia tuko tayari kuzipokea, isipokuwa tunahitaji kwenye muda mwafaka. Na nimwambie Sunderland, nimepata simu takriban 280. Nimepata simu kutoka Mombasa, nimepata simu kutoka Kilwa, nimepata simu kutoka Mtwara, nimepata simu kutoka Mbeya, nimepata simu kutoka Shinyanga, nimepata simu kutoka Sumbawanga. Watu wanahitaji jezi mapema. Nimuombe sana Sunderland the only one, niko chini ya miguu yako brother, tunahitaji jezi mapema. Tunahitaji kwenda kwenye salon na nini Simba Day tumependeza. Kwa niwaambie wana Simba, ima wana Simba, tarehe 7 mwezi wa 3, tarehe 3 mwezi wa 7, mwezi wa 8 tukutane katika uwanja wa Benjamin William ili kwenda kuadhimisha siku Simba Day. Tunapokwenda kwenye Simba Day kuna siku ya wiki ya wana Simba. Tunakwenda kuitumikia jamii kwa namna moja au nyingine, tujitokeze ili kuhakikisha tunakwenda kutimiliza matakwa na malengo ya klabu ya Simba.
KISUGU anamaliza kwa kusema hivyo ya kwamba wana Simba, nendeni mkanunue tiketi mapema, lakini pia mpendeze na uzi wa Sunderland, ni mradi kwenda kuvunja rekodi ile ambayo mwaka jana mliiweka siku 3 kabla kwa Mkapa sold out. Kwa hiyo safari hii nadhani itakuwa rekodi itawekwa wiki moja kabla. KISUGU anamaliza kwa kusema hivyo. Kwa vitu vyote vilivyozungumza, usisite kuacha komenti yako ili mradi tuweze kwenda sawa zaidi. Mimi niseme shukrani.